Ulienda makaburini?
Ndio.
Ulienda kufanya nini makaburini?
Alienda kuniogeshea makaburini pale, aliniogeshea makaburini Buguruni.
Ali
Aliniogesha makaburini pale Buguruni usiku.
pale Buguruni.
Ndio. Akaniambia kwamba nyota yangu itafunguka.
Akwambia nyota yako funguka.
Itafunguka.
Nyota ya nini?
Ya biashara na ndoa.
Nini kifunguka? Okay. Okay. Wakati alikuwa kushama makaburini alikuwa anakuambiaje kwa swala la ndoa?
Alikuwa anasema kama kuna vitu vilivyonifunga vikatoke ili niweze kupata ndoa.
Ili upate ndoa.
Ndio.
Kwa nini alikuwa anakuogesha sasa kwenye makaburi?
Alisema kule ndio kunakofaa kwa sababu watu waliokufa wamelala kule, nikaache nuksi zote pale.
Ukavua nguo.
Nilikuwa nivaa tu kanga, aliniambia niende sehemu nivae kanga, ndio nikaja ile sehemu ya tukio.
Umeona? Avae kanga amuogeshe nini makaburi? Ndio maana.
Mimi niliwahi kwenda kwa mganga nikiwa bado msichana mdogo, rafiki yangu alinipeleka.
Ndio.
Nilikuwa na mahusiano, nikaa natamani awe mume wangu yule, ndo akanipeleka kwa yule mganga. Nikapelekwa makaburini, nikaogeshwa usiku saa 6. Nilifungwa kaniki jeusi na maji yalikuwa kwenye chungu ya moto. Nikakaa juu ya kaburi, akaniambia kwamba nyota yangu itakaa juu kama ulivyosimama ule msalaba. Ndo nikaogeshwa pale kwenye makaburi, tukatoka. Akaniambia nijitahidi kutafuta nguo ya yule mwanaume ili nimpelekee mganga. Kumpelekea, akaniambia niende kwenye lile kaburi nilooga la pembeni yake, nichimbe shimo mkono kima hiki hapo, nifikie ile nguo.
Ya huyo bwana, huyo mwanamume ukafikia. Mwanamume yuko wapi bwana?
Haikupita hata mwezi aliniacha.
Alipita mwezi kuacha. Yuko wapi sasa hivi?
Hata sijui.
Hata hujui.
Nilikuwa Tabora kule, sikuwepo huku Dar es Salaam.
Okay, sawa. Ulikuwa Tabora kule mpaka sasa hivi hujui. Hivi unaona hiyo kitu amechukua shati. Huyo bwana ukimtafuta sasa hivi utashangaa maisha yake yameshaharibika yote. Kwa hiyo bwana anatembea mjini, shati lake kashazikwa kwenye kaburi ya mtu jirani. Umeelewa kitu? Sogea hapa. Tuambie kitu kilichotokea. Aha.
Na mimi nishawahi kwenda kwa waganga.
Ndio.
Huyo mganga mmoja ambaye nakumbuka, kwanza mchana aliniambia nitoe nywele zangu kichwani.
Utoe nywele kichwani.
Ndio, alafu akaniambia nitengeneze mdoli wa udongo.
Aha. Utengeneze udongo.
Mdoli wa udongo.
Utengeneze mdoli wa udongo, ndio.
Alafu nikachukua nywele zangu nikachomeka kwenye sehemu ile ya kichwa.
Umesikia? Achukue afinyange mtu kwa udongo. Achukue nywele zake achomeke nini? Kichwani kwenye huo mdoli. Ehe.
Nilikuwa natafuta kazi miaka hiyo ya zamani.
Ndio.
Alafu akanipeleka kwenye kaburi, anasema ni ya mtu sijui bubu.
Mtu bubu.
Bubu, ehe. Akaniambia niseme kwamba ninaficha nyota yangu pale. Huyo mtu alivyokufa ni bubu, mimi simfahamu. Kaburi aliyonipeleka ni huko kijijini kwao, ilikuwa Magu.
Ilikuwa wapi?
Magu Mwanza huko.
Magu Mwanza.
Ehe. Akaniambia nifukie yule mdoli pale.
Ule mdoli ambao ni wewe sasa.
Huyo ambaye nimeweka nywele zangu.
Ehe.
Nikafukia kwenye ile kaburi kwamba ninaficha nyota yangu pale.
Ehe.
Alafu mtu yote asinifanye kitu kibaya hata nikipata kazi. Alafu usiku akanipeleka kwenye makaburi. Nikavua nikavaa kanga, akasema ananivua kitu kibaya kilichomo ndani, lakini alikuwa kabla ya kuniosha alikuwa ananifanya hivi, ananilaza kwenye ile kaburi kwa juu nimekaa, ananilaza kwamba anaondoa kitu kibaya kilichopo kwenye mwili wangu, alafu baadaye akaniosha maji ya dawa, alafu akaniambia niachie ile kanga pale. Alafu nikatembea mbele nikachukua kanga, akaniambia usiangalie nyuma, tukarudi kwake. Lakini yule mtu hata nilivyonifanyia vile nikapata kazi, kwa sababu nilikuwa nimefanya interview, nilikuwa nasubiri kuitwa tu. Ni ile tu kwamba nilikuwa nataka kwamba ile kazi waniite, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya wa South Africa. Alafu baada ya kama ya mwezi akawa ananipigia simu ananiambia mimi ni wake tu.
Wewe?
Eti mimi ni wake.
Wewe mke wake?
Yaani ananitaka tena.
Ndio.
Nikamwambia hapana, mimi siwezi. Akanambia nitakuua sijui nini, sikukanyaga tena. Lakini na ile kazi sikukaa, nilikaa alafu kazi ikashindikana nikaiacha.
Okay, sawa, inatosha. Mnaona hawa watu hawa wote hawa kuja kutoka kimaisha hawa watapata fursa nzuri, watapata waume wazuri, watapata vitu vizuri mbele zao, lakini hawezi kutimia hata siku moja. Kwa lugha nyingine, hawa mnaoona maisha yao yamelala wapi?
Kaburini. Kitendo cha kulaza kaburini kwa kwenye kaburi pale, sio kwamba ulikuwa unaoshwa, ulikuwa unaunganishwa na mauti moja, na ndio maana hakuna chochote kwenye maisha yenu mkiatenda. Hakuna. Ulishangaa ulipata fursa nyingi, lakini haijakusaidia hata hiki. Na utashangaa ulikuwa bado ni msichana. Si ndio? Ulikuwa pengine bado ni msichana. Mpaka sasa wakati ulifikia hapa, hakuna chochote umeattend. Ni kwamba maisha yako sasa hivi yako magu, yamezikwa na yaongei. Ndio shangaa vitu vinakuwa silence. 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 Praise God. Yaani vitu vyako ni nini? Ni silence. Silence. Sasa huyu kazika mtu mwanamume. Mahusiano yako huyu yote yamezikwa, yeye ameyazika mwenyewe. Yaani wewe kukaa na mwanaume ni ngumu sana. Kwa nini? Alizika mume, alizika. Kwa hiyo ukipata mwanamume utapata mwanamume mfu. Yeye utapata mwanamume ambaye hana chochote cha kusaidia. Umeelewa? Yeye atokea mwanamume, au sio? Eh?
Ni kweli ndio ipo hivyo.
Yeye kama mwanamume atakupenda, lakini mwanamume marehemu atakuja kachoka, kapigika, sawa, maisha yake yameshapigwa na anakuja kwako. Umeelewa? Hawezi kuwa msaada. Kwa hiyo unaweza ukajipendezesha ukawa binti bora, ukajikuwa mstaarabu, lakini unashangaa anayekuja ni kiazi. Bwana apewe sifa. Ni mwanamume katika kaburi, hana chochote cha kusaidia.
Amen.
Na akikaa miezi mitatu miwili anajisapia, anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mume wako umeshamzika, wewe ushafiwa. Amen.
Amen.
Huyu mama Buguruni. Buguruni safi. Baba sifa. Amen. Kaenda Buguruni, kalazwa kaburini. Ndio iko sawa. Unayo uchumi.
Hauko vizuri kwa sababu kuna mchumba alitokea kipindi hicho, binti kama miaka 25, akasema ananioa. Babangu akatoka kijijini, alikuwa CRDB huyo kijana. Akaja akatoa barua na hela nzuri tu, baba akaondoka, akapanga kwamba baada ya mwezi atatoa mahari. Yaani baba hiyo siku naenda kwake, aisee, ilikuwa ni ajabu. Yaani mpaka leo tuliachana hivyo.
Umesikia? Yeye amezika mume wake kule, ndoa kazika. Amen. Sasa na wewe kijana ukimtafuta uliyomzika, kila mwanaume atakaye kuja kwako ni marehemu. Hauwezi kuja mwanaume ambaye kwa sababu ndoa ameshazika. Sasa wewe ulizika mwenyewe. Amen. Yaani wewe ulizika nini? Hapa ndo kuna ugumu. Bora yule aliyezikwa. Huyu amesaini mkataba. Kwa hiyo huyu kitaka msumbua, ndoa itamsumbua sana. Maisha ya mmoja itamsumbua. Utaomba, utazunguka makanisa, utaenda kuna kule, hakuna kitu kinatoka. Kwani kwa sababu ulifanya mkataba makaburini. Umeelewa? Kwa hiyo nyinyi mna kipengele cha kuombea maombi, deep prayer, kujitoa wenyewe. Sasa kama ulizika wewe mwenyewe na akatokea mtu mwingine akakuzika, mna hiyo vita. Wewe umesaini mkataba mwenyewe, inabidi utoke mwenyewe na kuna mwingine akushughulikia kwa mtaani. Kwa hiyo kuna magereza makaburi haya mawili au matatu. You get my point? Kwa hiyo unafikiri unafanya, kumbe unaingia agano ambalo itakusumbua, na mtashangaa watoto wenu wote watawasumbua. Wanao wako wapi? Eh?
Sikuwahi kupata mtoto.
Huwezi kupata mtoto, umeshazika. You get my point?
Yes.
So you don't know what is going on in your life. Mtu akiamua kuzika uzao wako, mwanangu, utalia. Anakuzikia watoto. Inaweza wasife wakafa maisha yao yote, elimu zao, kazi zao, maisha yakafa yote. Nashangaa mbona watoto wangu mimi wako hivi? Kumbe kuna jamaa Morogoro kwenu, Tabora kwenu, Moshi kwenu, Arusha kwenu, amewazika wanao. Watu wa kiume wazuri, wa kike wazuri, wastaarabu, lakini hamna chochote.